Nikiwa katika kumuomba Mungu, nikasema, e Bwana, tazama siku ya Jumapili ni siku ambayo nitasimama katika ile madhabahu. Roho Mtakatifu, achilia kitu cha kusema na watu wako. Mungu akanipa ujumbe unaosema kwamba utakatifu wa moyo. Haleluya. Mungu akanipa ujumbe unaosema kwamba utakatifu wa moyo. Sasa ninapozungumza neno utakatifu, kila mmoja ni shahidi wa moyo wake, si ndio wapendwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja ni shahidi wa moyo wake. Utakatifu wa moyo. Moyo ninaweza nikaufananisha na store au nikaufananisha na gara. Gara lina uwezo wa kuhifadhi vyakula vizuri, ama store ina uwezo wa kuhifadhi vyakula vizuri, lakini pia store ina uwezo wa kuhifadhi vitu ambavyo si vyenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Je, ndani ya nafsi yako, ndani ya moyo wako umeficha vitu gani? Neno la Bwana linasema utakatifu wa moyo. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta na kuziacha njia zao mbaya. Haleluya, kanisa la Bwana. Haleluya, kanisa la Bwana. Je, miongoni mwa wale walioitwa na wewe umo? Kuna walioitwa na kuna waliojiita. Je, wewe upo katika upande gani? Wale walioitwa na Mungu huwa wanayaishi maisha matakatifu. Sema amen. Huwa wanayaishi maisha matakatifu. Ni wanyenyekevu. Wanapenda kusikiliza Mungu anataka nini kwao. Wanapenda kusikiliza Mungu ni kitu gani anachokihitaji. Na wale walioitwa na Mungu huwa wanatembea katika dira ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Na wale waliojiita huwa hawana hofu ya Mungu ndani yao. Na hata kama wana uwezo, hawa watu wana uwezo wa kufanya maovu, wa kufanya vitu ambavyo si sahihi. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu hayumo ndani yao awezaye kuwaongoza kuyaishi maisha matakatifu. Haleluya, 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 kanisa la Bwana. Utakatifu wa moyo. Watu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kunitafuta na kuziacha njia zao mbaya. Wewe ambaye unasema kwamba uliitwa na Mungu, njia zako ni zipi? Haleluya. Njia zako ni zipi? Ama njia zangu ni zipi? Kila mmoja ajitafakari. Je, wewe ni mtakatifu? Unayaishi maisha ambayo anataka tuyaishi? Je, tunayafanya mapenzi ya Baba? Je, katika kusudi la Mungu? Ni kila mmoja ajihoji na ajitafakari. Maisha matakatifu. Mbinguni hatuingii tu. Sharti na vigezo lazima vizingatiwe. Nyakati wa kwanza sura ya 7 na mstari wa 14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuziacha njia zao mbaya. Kila mmoja ajitafakari ndani ya nafsi yake ya kwamba njia zake zikoje. Haleluya! Jicho la Bwana li kila mahali likimchunguza mtu mbaya na mwema. Leo Bwana amekuona katika jina la Yesu na upone. Sema amen. Leo Bwana ametuona katika jina la Yesu na tupone. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza na mstari wa 15 anasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Je, wewe unajifunza wapi? Yesu ni mtakatifu. Na kama Yesu ni mtakatifu, unawezaje kuyaishi maisha matakatifu kama hauhitaji kujifunza kwa huyu mwenye maisha matakatifu? Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Unawezaje kuyaishi maisha matakatifu kama Hauhitaji kuonekana. Unapotangaziwa kwa habari ya kujifunza neno la Mungu, hauhitaji kuonekana. Unawezaje kuwa na hofu ya Mungu kama hauhitaji kuwa karibu na huyu mwenye maisha matakatifu? Tunajifunza kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ni mtakatifu. Yeye ndio kila kitu. Yeye hana mawaa. Ndani yake hana hila. Ndani yake hamna hila. Sasa kama unataka kutembea tu ili mradi utembee, hauhitaji kuwa karibu na huyu mtu ili aweze kukusaidia, unawezaje kuwa na maisha matakatifu? Ukipenda kuwa karibu na Mungu, lazima utatembea katika kusudi la Bwana. Utakuwa na ile hofu ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuziacha njia zao mbaya, je, wewe njia zako ni zipi? Wewe njia zako ni zipi? Mimi njia zangu ni zipi? Kila mmoja ajitafakari njia zake. Yesu yupo karibu kurudi. Waimbaji wameimba, wa kwanza ameimba Yesu ni mzuri, na ndio Yesu ni mzuri kweli, ni mtakatifu kweli. Na mwimbaji mwingine akaimba ya kwamba, waimbaji wengine wakaimba kwamba Mahunda akasema chumbani kwako umeficha nini? Haleluya. Ni sahihi, unaweza ukamficha mchungaji ama viongozi, ukayafanya tu mambo ambayo ni chukizo kwa Bwana. Kweli hawawezi kujua watumishi, lakini yupo mwanaume wa wanaume ambaye ni Yesu Kristo, anayetazama na kuona sirini. Amekuona kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Chumbani, moyo huwa unaficha vitu vingi. Hata sasa unachokiwaza ndani ya nafsi yako, unachokifikiria ndani ya nafsi yako, mimi siwezi kujua, lakini huyu mwanaume Yesu anayetazama na kuona ameona. Sema amen. Haleluya. Ni kiasi cha kuchukua hatua na kuanza kubadilika. Yesu atusaidie sana. Haleluya, haleluya kanisa. Waefeso sura 5 na mstari Waefeso sura 5 na mstari wa 3 anasema, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uovu wowote kama iwastahilivyo watakatifu. Uasherati usitajwe kwenu, wala uovu wa namna yoyote kama iwastahilivyo watakatifu. Je, wewe ni mtakatifu? Unaziishi njia ambazo Mungu anataka tuziishi? Je, tunatembea katika mapenzi ya Mungu? Je, tunatembea katika kusudi la Mungu? Je, tunayaishi maisha ambayo ni matakatifu kweli? Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, usiogope. Mungu wetu ni wa huruma. Mungu wetu ni wa huruma. Amekurudi hata kama kuna mahali ambapo unaona pengine uliteleza ukaenda ambavyo sivyo. Oh, mchana wa leo Mungu yuko tayari kwa ajili ya kukuhurumia. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama iwastahilivyo watakatifu. Lazima tutembee katika mapenzi ya Mungu. Lazima tuzishike sheria za Bwana. Mbinguni sio lele mama, tupasikie tu. Amesema watakaoingia pale ni wale walioishi maisha matakatifu, ni wale waliompendeza Baba, ni wale waliokubali kushuka na kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Nje na hapo tunadanganya. Yesu atusaidie sana. Nje na hapo tunadanganyana. Lazima ukubali kunyenyekea kwa mwenyewe ambaye ni Yesu Kristo. Lazima tukubali kuyaishi maisha matakatifu. Lazima tukubali kuishi katika mapenzi ya Mungu.
Amen.
Jamani, kila mmoja ni shahidi wa moyo wake. Asiwepo mtu ambaye atamnyoshea kidole mwenzake. Kila mmoja ni shahidi wa moyo wake. Wakati Mungu anamuokoa mwanadamu, kusudi lake ni kutamani kuona anaenda mbinguni, si kuishia katika ziwa lile liwakalo moto. Ni wewe ukubali kubadilika, ni mimi nikubali kubadilika. Kila mmoja atengeneze na Mungu sharti atengeneze, ndipo Aweze kuingia katika ule ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Maisha matakatifu. Timotheo wa pili sura ile ya pili na mstari wa 19. Timotheo wa pili sura ile ya pili na mstari wa 19. Neno la Bwana linasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii, Bwana anawajua walio wake, na kila alitajae jina la Bwana na aache uovu. Bwana anawajua walio wake. Anayelitaja jina la Bwana aache uovu. Wewe unayesema umeokoka na Yesu ni Bwana katika maisha yako, kubali kubadilika. Nje na hapa ni vigumu kuweza kumuona huyu Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Je, miongoni mwa watu ambao Bwana anawajua, anawafahamu, na wewe umo? Je, na mimi nimo? Kila mmoja ajihoji ndani ya moyo wake, ndani ya nafsi yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Aache uovu. Uovu uko kila aina. Uongo ni uovu, umbea ni uovu, unafiki ni uovu, kumsengenya mwenzako ni uovu, uasherati ni uovu, uzinzi ni uovu. Oh, hakuna dhambi iliyokuwa ndogo wala kubwa kwa Mungu, yote sawa. Ni wewe na mimi tukubali kubadilika. Sema amen. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Lazima tukubali kubadilika. Nje na hapa ni vigumu kuweza kuona ufalme wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakatifu wa moyo. Chumbani umeficha nini? Chumba chako, ndani ya chumba chako, ndani ya chumba changu nimeficha nini? Vitu gani nilivyoviweka ndani ya nafsi? Unaweza ukajiletea shida ukiweka vitu ndani ya moyo wako ambavyo si sahihi. Unaweza ukaumwa na mapresha, unaweza ukaumwa na mapresha. Magonjwa yanapoibukia huwezi kujua, kisa tu umembeba fulani ndani ya moyo wako. Kama una neno naye, si umfuate utengeneze. Kama unaona una shida naye, si umfuate umalizane naye. Sharti lazima tukubali kuyaishi maisha matakatifu. Haleluya! Nje na hapa ni vigumu kuona ufalme wa mbingu. Sema amen. Haleluya, haleluya. Lazima tukubali kuyaishi maisha matakatifu. Mwanzo sura ile ya 20 na mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya 20 mstari wa kwanza. Ukisoma habari utakutana na habari ya Ibrahim pamoja na Sara. Hawa watu wakasafiri kuelekea kusini. Walipofika kusini wakakaa sehemu moja inayoitwa Kadesh. Yaani hapo Kadeshi ndipo waliweka kituo. Baadaye wakatembelea sehemu moja inayoitwa Gerari. Walipofika Gerari, Biblia yangu inaniambia mfalme wa mahali pale Gerari akaamuru Sara pamoja na Ibrahimu wajitambulishe. Sara akamtambulisha Ibrahimu ya kwamba huyu ni kaka yangu, na Ibrahimu akamtambulisha mke wake ya kwamba huyu ni ndugu yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati amemtambulisha, wamemaliza kujitambulisha, yule mfalme Abimeleki akaamuru baadhi ya watu wamchukue Sara wampeleke. Kweli wakamchukua Sara wakampeleka mahali. Yaani ninapoisoma hii habari huwa napenda. Sasa nikajiuliza, kwani huyu mtu anaamuru watu wamchukue Sara wampeleke mahali, kusudi lake lilikuwa ni nini? Nikiwa katika hali ya kujiuliza, nikamtwanga swali babangu askofu. Nikamwambia, mzee, naomba unisaidie hapa. Kwani huyu mfalme mpaka anaamuru watu wamchukue huyu Sara, lengo lake lilikuwa ni nini? Mzee akaniambia lengo lake alitaka amuoe. Alitaka amuoe. Kwani wakati huo alikuwa hana mke? Akasema wakati huo alikuwa na mke, tena sio mmoja. Ilikuwa ndio desturi yao kuoa wanawake wawili au watatu. Nikamwambia kumbe ni hivyo. Nikasema basi asante mzee, nimekuelewa.
Akaamuru baadhi ya watu wamchukue, wampeleke mahali. Lengo lake alitaka muoe, na kabla hajamuoa, hajafanya kitu chochote kwa saa, Mungu akamjia kupitia ndoto, akamwambia Ibrahimu, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke uliyemchukua, maana mwanamke huyo uliyemchukua ni mke wa mtu. Sasa tunapozungumza neno mfu, ni ina maana kwamba tunaweza tukakuona ungali hai, lakini ndani yako umeshajifia. Bwana Yesu atusaidie sana. Haujafa kifo cha mwili, lakini kifo cha kiroho umeshajifia. Hakuna kujifariji, lazima ukubali kubadilika. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Umekuwa mfu kwa sababu ya mwanamke uliyemchukua, maana huyu ni mke wa mtu. Hajafanya hivi, Mungu akamsemesha tena, akamwambia hivi, usipomrudisha kwa mwenyewe utaangamia wewe pamoja na watu wako. Ndipo yule mfalme akakusanya kikosi cha watu wake, akawaambia yale ambayo Mungu amemsemesha usiku. Ndipo sasa alipomweleza yale ambayo Mungu amemsemesha usiku, akaanza sasa kumgeukia Ibrahim ya kwamba Ibrahim, kwa nini umetutenda hivi? Ilikuwa kuwaje yani mpaka ukatuletea dhambi kuu namna hii? Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona mahali hapa hapana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la PCCT tunaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la PCCT tunaye Mungu. Ila kama ukijijua hauko sawa, tengeneza na Bwana siku ya leo. Bwana amekuona, kwa sababu kusudi lake ni kutamani kuona ukienda mbinguni. Sema amen. Lazima tubadilike, tukubali kuyaishi maisha matakatifu. Tukubali kuyaishi maisha matakatifu. Nje na hapo ni vigumu kuweza kumwona huyu Mungu. Nje na hapo ni vigumu kuweza kuona ufalme wa mbinguni. Bwana anatupenda, na ndio maana Bwana huwa anawarudi watu wake. Haleluya! Bwana ameturudi. Lazima tukubali kuyaishi maisha matakatifu. Sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Amesema hautaijua siku wala saa atakaokuja mwana wa Adamu. Hata sasa Bwana anaweza akarudi. Atakukuta umejiandaaje? Atakukuta kweli wewe ni mtakatifu? Atanikuta mimi ni mtakatifu? Miongoni mwa wale watakaonyakuliwa na wewe utakuwemo, ama na mimi nitakuwemo. Kila mmoja ajikague ndani ya nafsi yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ametuona, sharti tukubali kubadilika, tuyaishi maisha matakatifu. Aliyelisikia neno hili na Mungu ambariki. Amen. Unaweza kusimama kwa miguu yako mahali ulipo. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Ndio nimemaliza hivyo kazi aliyonituma Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Wewe unayesema nataka nijipatanishe na Mungu, mwambie Mungu akusaidie. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Mungu wetu na baba yetu, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana.
Ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe?
Roho Mtakatifu, ninaomba unijalie na kunisaidia kuyaishi maisha matakatifu.
Ni nani kama wewe? Wewe ni niko ambaye niko.
Maana
Unastahili heshima Bwana,
Ufalme ni wako, enzi ni yako, mamlaka ni
mimi siwezi na lolote. Bwana nakusihi unisaidie. Bwana nakusihi unisaidie
tunalitukuza jina lako.
yako, uweza ni
katika jina la Yesu.
Peke yako unastahili
Tembea
wako,
heshima,
pamoja nami Bwana.
nguvu ni zako.
hakuna zaidi yako Yesu.
Pamoja nami Yesu.
Baba, nisaidie,
Tunaliinua jina lako, unastahili heshima na
Maisha matakatifu.
Yesu,
utukufu na enzi na
Maisha yaliyokuwa
nisaidie, niwezeshe
mamlaka, vyote ni vyako. Ni wewe Bwana unastahili,
unisaidie.
kuishi
ni wewe Bwana
Nisaidie kutembea
maisha
kimbilio letu,
kadiri ya
matakatifu,
ni wewe Bwana msaada
kusudi lako.
kukupendeza
wetu.
Peke yako.
wewe, nikupendeze wewe,
Tunalitukuza jina lako.
Nisaidie ni wewe Mungu.
Asante Yesu, asante Yesu,
nikupendeze wewe.
Nisaidie ni wewe Yesu.
asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Nisaidie ni wewe Jehova. Asante Mungu.
Bwana nifinyange.
Tunalitukuza jina lako Yesu.